Kuna mtu ambaye kila ukisema uanzishe kitu au ufanye kitu kwa ajili ya utukufu wa Mungu, kwa ajili ya kumpa Mungu sifa na utukufu, iwe ni kazi, kwa sababu watu wengi wanafeel labda kitu ambacho kinampa Mungu utukufu labda ni kile ambacho kinafanyika kanisani. Hata kinachofanyika nje kinampa Mungu utukufu. Akija mtu hospitalini kwako ukamhudumia vizuri, yule mtu akawa amepona, atamtukuza Mungu kupitia wewe kwamba Mungu ameniponya na nilivyokuwa naumwa alinipa manesi na madaktari wazuri ambao walinisaidia. Hata kama ni shamba unalima, utapanda ile mazao, yataota, utayauza, watu watanunua, watakula, watapata afya nzuri, tayari kile kitu kinampa Mungu utukufu. Lakini kila ukisema ufanye kitu, unajua nini ambacho unakuja nacho? Kuna mtu alianza kulima, alivyolima hayakustawi, watu wameacha siku hizi kulima, watu wameacha kulima kwa mkono, sijui watu wameacha, yani ni mambo mengi. Watu sasa hivi wameacha kusomea udaktari, hakuna ajira. Watu sasa hivi sijui wameacha kufanya nini, hakuna hiki. Kwa hiyo kila ukisema uanze kitu, unaanza na matokeo mkononi kwamba hiki kitu hakiwezi kufanikiwa kwa sababu mtu fulani amesema. Unaona? Mungu anamwambia Yeremia, sio mimi niliyekutuma. Kama Mungu amekwambia, unamuogopa nani? Hebu kwanza. Alafu unasikiza matokeo ya nani? Kwa nini unasikiza matokeo yangu? Mimi Tabitha naweza kweli nikawa nimejaribu pengine kuanza biashara na ile biashara ikafeli. Lakini pengine nimejaribu ile biashara kwa akili yangu, sio kwa akili ya Mungu. Wala sio kwa ufahamu wala maarifa aliyonipa Mungu. Ni kwa sababu nimeona kabisa naweza. Sasa wewe Mungu amekutuma. Kwa nini unaanza na matokeo ya watu wengine kwenye hicho ambacho Mungu amekutuma nacho? Haupaswi kuwa hivyo. Biblia inasema kusoma kwenye Mhubiri 11 mstari wa 5, kama vile usipojua njia ya upepo ni ipi, wala jinsi mifupa ikuavyo tumboni mwake mjamzito, kadhalika haujui kazi ya Mungu afanyaye mambo yote. Unaona? Yaani kama vile ambavyo haujui njia ya upepo, upepo unapita vipi? Unaona? Au jinsi ambavyo mifupa inapokuwa tumboni mwake mjamzito. Yaani inakuwaje mpaka kunakuwa kuna mifupa tumboni mwake mjamzito? Sisi hatujui. Inasema kadhalika haujui kazi ya Mungu afanyaye mambo yote. Haujui kazi za Mungu. Yaani hata kama watu 100 wameferi kwenye hicho kitu ambacho wewe umefanya nini, unataka kukifanya, haimaanishi kwamba na wewe utafeli. Mungu anasema mimi ndio niliyekutuma, nenda. Sasa unaanzaje na matokeo mkononi, my dear? You don't have to do that. Ninaelewa tunaishi kwenye ulimwengu ambao kila mtu anatamani kuwa motivation speaker, kila mtu anatamani kukuambia kwamba hiki kitu kitafeli, lakini tusisahau kwamba aliye ndani yetu ni mkuu kuliko hata watu wa dunia. Kusoma kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 4. Yes, kwa hiyo ni hivyo kwamba usidhani kwamba aliye ndani yako pengine ni dhaifu ambaye anasikiliza vitu vya watu wengine. Hapana, aliye ndani yako ni mkuu kuliko, na ndio maana anakutuma. Kwa hiyo unavyoanza kitu chochote usianze na matokeo. Biblia pia inatuambia hapa kusoma kwenye Mhubiri 11 mstari wa 6, asubuhi panda mbegu zako, wala jioni usizuie mkono wako, kwa maana wewe hujui ni zipi zitakazofanikiwa, kama ni hii au hii, au kama zote zitafaa. Kwa hiyo wewe asubuhi amka, fanya kile ambacho Mungu amekuita unatakiwa kufanya. Mchana fanya, jioni fanya. Hata kama watu 200 wamefeli, wewe Mungu amekuchagua 201 utafaulu. Mungu anatupaga vile vitu ambavyo anaona vinatustahili sisi, sio ambavyo dunia hii inaona kama tunastahili. Hata kama watu wote wanasema mimi nimejaribu mara 7 nimefeli, lakini wewe uambie mimi nitafanya mara 8 kwa niaba yako na nitafaulu. Usianze na matokeo mkononi, usijikatishe tamaa, usianze kwamba oh, watu wamesema. Ngoja niseme kitu kimoja. Mimi kuna mtu ashawahi kuniambia hivi, una preach YouTube, watu siku hizi hawana hata yani YouTube watu siku hizi wanaangalia nyimbo tu za dunia, hakuna mtu ambaye anaweza kaanza kuangalia mahubiri yako huko YouTube. Nikamwambiaje, mimi sitaki watu waangalie mahubiri yangu YouTube. Ninachotaka ni Mungu atukuzwe kupitia sauti yangu. Yaani kwamba sauti yangu mimi ifanye Mungu apate utukufu. Yaani Mungu utukufu umrudie yeye peke yake. Sio kuhusu kuwa na numbers za hapa YouTube. Sio kuhusu kusijui kujulikana. Mimi I don't care. Nachotaka tu kwamba Mungu alichoweka ndani yangu kitumike kama vile ambavyo anataka kitumike. Kwa hiyo haijalishi ni watu wangapi wamefeli. Tulikuja wote sawa, lakini kwa mission tofauti. Kuna watu ambao leo hii wana YouTube channel kwa sababu wanataka kuwa maarufu, lakini wengine wana YouTube channel kwa sababu wanataka kuimpact maisha ya watu wengine. Kwa sasa wewe unaanzaje na matokeo? Kwa nini uanze na matokeo? Kama huyu mimi alishanipa matokeo mwanzoni kabisa kabla sijaanza kitu, lakini nikasema nitafanya. Leo hii nina YouTube channel mbili. Nina hii Binti na Tabitha na Tabitha Tabikate. Lakini zote Mungu amekuwa akijitolea utukufu vile anavyotaka. Watu wana reach out, watu tunamzungumza Mungu, tunamsema Mungu, watu wanaponyeka nafsi zao. Lakini nilivyokuwa naanza YouTube, mtu alinipa matokeo mkononi kwamba YouTube watu hawaangalii video za mahubiri, wanataka video za nyimbo za dunia. Lakini si kweli. Kama ningemsikiza yule mtu leo hii, Hiki alichoweka Mungu ndani yangu ningeenda kukitumia wapi? Ningefanya nini? Kwa hiyo haupaswi kuwa hivyo. Kama una uhakika kabisa kwamba Mungu amesema na wewe, amekuambia anzisha biashara hii, fanya hiki, fanya hii huduma hii kanisani, anzisha pengine ibada ya Kiingereza kanisani. Usiseme kwamba ibada nyingi za Kiingereza zinakufa kwa sababu watu hawapendi Kiingereza. Haa, aliyekutuma ni mwaminifu. Biblia inasema kusoma kwenye Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 24 inasema yeye aliyewaita ni mwaminifu atafanya. Unaona? Kwa hiyo Mungu kama amekuita, amekuambia ufanye kitu, fanya. Asubuhi panda mbegu zako, jioni usizuie mkono wako. Unaona? Walimwambia, yani sheria ilitungwa kwamba Esther, kwamba mtu yote atakayeingia kwa mfalme, mfalme atamnyoshea fimbo atauawa. Lakini Esther aliingia kinyume, tena Biblia inasema kinyume na taratibu, na mfalme hakumuua. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ndiye alikuwa yuko upande wake. Kwa hiyo na wewe usiogope. Ninaelewa kama vijana tunakutana na changamoto nyingi ambazo zinafanya kuna muda tunaona kama pengine nguvu zilizopo ndani yetu ni chache sana. Hapana, hatupaswi kuwa hivyo. Biblia inasema ukizimia siku ya taabu nguvu zako ni chache sana. Siku ya taabu ukijiona unapata shida, hauwezi kuendelea. Tambua kwamba nguvu zako za kiroho ni chache sana. Kama watu wanakupa matokeo na hayo matokeo yanakudiscourage, tambua kwamba nguvu zako ni nini? Ni chache sana. Biblia inasema ukizimia siku ya taabu nguvu zako ni nini? Ni chache sana. Na haupaswi kuwa hivyo my dear. Yaani sio nikwambiaje, ukisoma kwenye Mithali 24 mstari wa 10 nasema ukizimia siku ya taabu nguvu zako ni chache. Haupaswi kuwa hivyo. Hata kama wakakupa matokeo mengi, wakakwambia fulani alifanya hivi hakufanikiwa, fulani alifanya hivi hakufanikiwa, waambie mimi nitafanya na nitafanikiwa. Biblia inatuambia kwamba Yoshua alisimamisha jua na hakuna mtu aliwahi kufanya vile, yani hakuna mtu ambaye aliwahi kumpa Mungu ushauri kama alivyofanya Yoshua. Lakini pengine kwa hali ya kibinadamu Yoshua angetoa proposal kwamba jamani, tumwambie Mungu asimamishe jua, watu wangemwambia wewe Mungu hawezi kufanya hivyo. Kwani asimamishe jua? Kwanza wewe ni nani mpaka useme hivyo? Lakini Yoshua aliamini Mungu aliyopo ndani yake. Na kwa haraka haraka kama mtu hujui kitu, nimejua mimi mwenyewe juzi kwamba Yoshua ndio mtu aliyebadilisha kalenda ya Februari. Kwamba alivyosimamisha jua pale siku ilisimama. Kwa hiyo kuna siku moja ambazo, kuna siku ambazo hazipo pale. Siku zilisimama. Kwa hiyo kuna siku ambazo hazipo kwenye Februari. Na ndio iko hivyo. Na nilipenda kweli huyo mtu alivyoniambia hivyo, alitufundisha vizuri sana, alikuwa anatufundisha Biblia jinsi ambavyo watu walivyokuwa na imani kwenye yale ambayo walishindikana kutokufanyika, wao waliyafanya kwa sababu walimwamini Mungu wao, walijua. Kwa hiyo na wewe uambie huo mlima, yaambie hayo matokeo kwamba mimi sichanganywi na matokeo. Hata kama watakuja watu 10 na matokeo ya aina moja, mimi ni wa 11 nitakuja na matokeo ya tofauti. Ninajua kabisa kwamba Mungu ni mwema na ni mwaminifu. Hata kama watu wote wataenda watakusanyika kwenye mtego, lakini bado mimi nitachomoka katikati ya mtego na nitakuja na matokeo mengine. Dunia hii tunaishi na maagent wa ibilisi ambao kazi yao kubwa ni kukufanya uvunjike moyo, kuamini kwamba Mungu hakupendi, kuamini kwamba Mungu hajakuagiza, Mungu hajakutuma. Hebu fikiria, kuna kitu nilikuwa nafikiria. Ukisoma kwenye kitabu cha Yohana nafikiri ni sura ya 4, I don't know kama ninakumbuka vizuri, lakini nafikiri ni sura ya 4. Biblia inasema kwamba Yesu alikuwa anahubiri kijijini alafu wakamfuata. Unaona? Alikuwa anahubiri kijijini wakamfuata. Sio mjini, alikuwa anahubiri kijijini, halafu watu wakatoka mjini wakaenda kijijini. Umewahi ona wapi hicho kitu? Leo hii tunaona watu wengi wanahubiri mjini, wanaotoka vijijini ndio wanakuja mjini. Lakini sasa wa huku mjini, tutoke huku mjini, twende tufuate mtu kijijini. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini kwa Mungu yote anafanya nini? Yanawezekana, kwa sababu aliamini kabisa kwamba Mungu ndiye aliyemtuma. Hata kama kijijini huku watu hawapiti kuhubiri Injili, lakini mimi nitapita huku kwa sababu Mungu ndiye aliyefanya nini? Aliyenituma. Kwa hiyo na wewe usianze na matokeo mkononi kwamba oh, jamani ukienda kuhubiri Injili kijijini watu hata vijijini huko wala hata hawawezi kutoka mjini akaja kijijini. Lakini ukihubiri mjini hata wa kijijini watatoka kuja mjini. Waambie aliyenituma mimi ameniambia niende huko kijijini. Kwa hiyo hayo matokeo mnayonipa inawezekana yakawa ni kweli, lakini sio matokeo ambayo Mungu mimi amenipa. Kwa usiogope, ninajua ni ngumu sana kama vijana kufanya kitu ambacho umeitwa, kufanya kusudi lako, kwa sababu kuna watu ambao wamejaribu kufanya ile kusudi ambalo unataka kufanya wewe na hawajafanikiwa. Lakini hiyo haimaanishi kwamba sisi na sisi hatutafanikiwa. Hapana. Na mafanikio pia yanatofautiana, kwamba matokeo yanaweza akawa ni kwamba ni makubwa kulingana na kile ambacho Mungu amekusudia kwako, na yanaweza asiwe makubwa kama vile ambavyo labda unategemea kwamba ukienda kuhubiri kijijini utakutana na watu milioni. Mungu anaweza kukupa hata watu 50,000 ni wengi, hata watu 1,000 ni wengi, watu 100 ni wengi. Kwa hiyo Hilo pia uliweke akilini kwako kwamba Mungu anafanya kulingana na matokeo anayoyataka, lakini Mungu akikwambia nenda ukafanye, kafanye. Usianze na matokeo mkononi, usipeleke matokeo mkononi. Yeye ndio anaweza kukupa wewe kitu cha kufanya. Ninawapenda sana, Mungu awabariki na kuwatia nguvu katika safari ya utafutaji. Amina.